Hassan Mugambi ambaye wanasema mwenda kisimani mapema ndiye unwa maji maenge, na amerauka mapema, kwa ingekuwa vyema aweze kutueleza kinachoendelea kuhusiana na sakata ya NHIF. Hassan Mugambi. Naam, Hassan Mugambi, kama unanipata vizuri, naona kwamba uko nje ya mahakama, kuweza kutueleza tu hivi sasa Geoffrey Mwangi na Wilbert Kurgat wamefikishwa mahakamani. Je, ni kipi ambacho kimeweza kujiri ama kimeweza kujitokeza hadi kufikia sasa saa 4?
Naam, Rashid, asante sana. Tuko hapa kama ulivyosema mbele ya mahakama hii ambapo watakuwa wanafikishwa Geoffrey Mwangi pamoja na mkuu wa fedha katika shirika la NHIF, shirika la bima la kitaifa la NHIF, Wilbert Kurgat, kukabiliana na mashtaka mawili ambayo ni pamoja na kuzuia haki kutendeka na vilevile kabisa kukaidi amri za kisheria. Inadaiwa kwamba watu hawa wawili ambao ni wanasimamia kwa kiwango kikubwa NHIF walikaidi amri za maafisa wa DCI waliokuwa wakichunguza kesi dhidi yao, kesi ya kima cha shilingi milioni 100 zilizopotea, zinazodaiwa kutoweka katika shirika hilo. Vilevile kabisa wanadaiwa kuwa wenye kuzuia haki kutendeka kwa kukosa kuwasilisha zile stakabadhi ambazo walikuwa wanastahili kuwasilisha mbele ya maafisa hao wa DCI ambao walikuwa wanachunguza kesi hiyo. Kumbuka kwamba wawili hao walikamatwa siku ya Ijumaa na wakahojiwa katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, na vilevile kabisa baada ya mahojiano makali katika siku hiyo ya Ijumaa wakazuiwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga, na wakati wote kutoka sasa tunatarajia kwamba watakuwa wanafikishwa hapa ili waweze kufika mbele ya hakimu mkuu katika mahakama hii ambaye anajulikana kama Francis Andayi, ambao vilevile kabisa atakuwa ni wenye kuwasikiza mashtaka hayo. Watashtakiwa hapo mbele ya Francis Andayi katika mashtaka hayo mawili kama nilivyokutajia, yakiwa ni pamoja na kuzuia haki kutendeka baada ya kukosa kuwa ni wenye kutaka kutoa taarifa zilizohitajika na maafisa waliokuwa wanachunguza ufisadi katika shirika hilo, na vilevile kabisa kukaidi amri ya mahakama ama kukaidi amri ya maafisa wa DCI ya kutoa zile stakabadhi ambazo walikuwa wanataka wawe ni wenye kuchunguza. Kwa hiyo tunasubiri kwamba swala hilo litakuwa lenye kuangaziwa hapa na watakuwa ni wenye kushtakiwa mbele ya mahakama iwapo watachiliwa kwa dhamana ama kesi watazuiliwa kesi hiyo inapoendelea. Ni swala la kusubiri kuona jinsi swala hilo litakavyokwenda. Na vilevile kabisa hapa hapa mahakamani hii leo pia tunatarajia kwamba wale raia watatu wa Uchina ambao ni wakurugenzi katika idara ya SGR hapa jijini Nairobi na kutoka Nairobi hadi Mombasa watakuwa wanafikishwa hapa. Kumbuka kwamba wanadaiwa kuwa ni wenye kutoa kima cha shilingi 500,000 kwa maafisa wa DCI ambao walikuwa wanafanya uchunguzi katika eneo hilo. Wale maafisa wakakataa zile pesa, na ndiposa basi raia hao watatu wa Uchina watakuwa wanafikishwa mahakamani hii leo kwa kujaribu kuwahonga maafisa wa DCI wanaoendeleza uchunguzi dhidi yao katika mahakama hii hapa jijini Nairobi. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia na kuwa ni wenye kuweka masikio yetu chini, Rashid, na tutakuwa tunakujia na taarifa hizo jinsi zinavyoendelea kuchipuka hapa, ni vipi ambavyo raia hao watatu wa Uchina watakuwa wanashtakiwa, na vilevile kabisa ni vipi ambavyo wakurugenzi hawa wa NHIF watakuwa wanashtakiwa.